Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu mliohudhuria, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza nikazie kauli nzuri na muhimu sana iliyotolewa na balozi hapa mwisho. Ameeleza maneno mazito akimwomba Mwenyezi Mungu kwa swala hii ya Ijumaa na mkutano huu pamoja tuliofanya katika msikiti huu wa Kichangani leo, basi Mwenyezi Mungu ajalie pia tukutane kama hivi katika msikiti wa Aqsa ukiwa huru. Takbir. Takbir. Hili ni tamko letu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania katika kongamano la leo la kupinga uzayuni unaofanywa na Mayahudi dhidi ya taifa la Palestina. Majeshi ya Israel yamevamia msikiti wa Aqsa, lakini vile vile yamevamia makazi ya Sheikh Jarrah ambayo yako jirani na msikiti wa Aqsa, Masjid Aqsa. Huu ni msikiti mtakatifu katika msikiti mitakatifu mitatu mikubwa ambayo ndiyo Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwamba misikiti hiyo tunaweza kufunga safari kutoka katika miji yetu na tukenda kwa ajili ya misikiti hiyo. Wa kwanza ni msikiti wa Maka, wa pili ni msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina, na msikiti wa tatu ni Masjid Aqsa ulioko Palestina. Mayahudi wameingia katika msikiti huu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na wamefanya mauaji makubwa ya kinyama dhidi ya Waislamu wake kwa waume waliokuwa wanafanya ibada tukufu katika msikiti huu wa Aqsa. Ndugu zangu, historia ya Palestina imekuwa ikipotoshwa na imekuwa ikipotoshwa na Mazayuni, Mayahudi ambao wamejijengea nguvu kubwa katika ulimwengu. Wameweza kupenyeza katika maeneo muhimu katika mataifa mbalimbali kama vile Marekani, na wanamiliki nguvu kubwa katika mataifa makubwa kama Marekani, Uingereza na kadhalika. Wanamiliki mabenki, wanamiliki viwanda vya silaha, viwanda vya biashara, wanamiliki vyombo vya habari, mahoteli makubwa, lakini pia wanamiliki maamuzi ya kisiasa. Kutokana na uwezo mkubwa waliojijengea katika mataifa makubwa na vyombo vikubwa, wameweza kuipotosha historia kwa kiwango kikubwa kabisa, historia ya Palestina. Lakini kwa kifupi, Mayahudi waliingia Palestina baada ya kuwa wanapigwa katika mataifa, hasa taifa la Ujerumani, baada ya kuteswa mateso makubwa, mataifa makubwa kwa ulaghai yaliwapeleka Palestina kuwaombea nafasi, lakini ilikuwa ni njama au makubaliano ya maksudi. Na kuanzia mwaka 1948 Mayahudi wamekuwa wakitumia nguvu mabavu kuchukua ardhi ya Palestina, wakiwapiga kidogo kidogo na kuchukua ardhi yao. Mpaka sasa hivi tunapozungumza, wamechukua sehemu kubwa ya ardhi ya Palestina. Tukio la hivi karibuni ndio hilo la kwamba wamevamia msikiti mtakatifu, lakini vile vile wamevamia makazi ya wenyeji wa Palestina. Kutokana na hali hiyo, Wapalestina kwa ujumla walihamasishana Wakaamua watetee msikiti mtakatifu, lakini vile vile watetee haki yao ya kuishi na haki yao ya mali, familia na mambo muhimu ambayo wamekuwa wakiporwa na Mayahudi wakisaidiwa na serikali yao. Hali hiyo imepelekea wananchi wa Gaza kwa ujumla kuungana, kusimama kidete na kupambana dhidi ya uvamizi ambao unaofanywa na Wapalestini. Jambo ambalo la kusikitisha ni hali ya mkao wa nchi za Kiislamu. Nchi za Kiislamu kwa kiwango kikubwa, watawala katika nchi hizo hawashiriki katika mapambano yanayoendeshwa na Wapalestini, lakini kuna viashiria vingi kabisa vya mataifa hayo kushiriki upande wa Mayahudi, wakiwasaidia Mayahudi dhidi ya Palestine, pamoja na kwamba hao watawala katika mataifa hayo wanahesabika au wanajiita ni Waislamu. Moja ya mfano katika tukio hili ni kwamba Wapalestini katika mapambano haya wamesimama kidete na wana uwezo wa kurusha makombora na wanapiga ndani ya Israel. Hivi karibuni walirusha makombora mengi na wakapiga Israel, na Israel ilikuwa inawaka moto. Katika jambo la ajabu na la kushangaza kabisa, serikali ya Misri imetoa ndege ambazo zimekwenda kuzima moto uliokuwa unawaka Israel. Hii ni ishara ya wazi ya jinsi ambavyo baadhi ya watawala katika nchi zile ambazo ni za Kiislamu wakiwa wanaunga mkono Mayahudi dhidi ya harakati zinazofanywa na Wapalestina za kujiokoa. Ndugu zangu, jambo la muhimu tuelewe kwamba Mayahudi wamejenga uwezo mkubwa, na miongoni mwa kujijengea uwezo ni pamoja na kutengeneza watu au watawala katika maeneo haya ambayo ni ya Waislamu, na nguvu yao ni kubwa, si katika Mashariki ya Kati tu, bali hata katika baadhi ya nchi mbalimbali duniani. Wamekuwa wanajitahidi, wanatengeneza mpaka madhhab ambazo sasa tunazo katika Uislamu na zinajihisabu kwamba ni madhhabu za Kiislamu, lakini zinafanya kazi kwa maslahi ya Mayahudi. Leo hii ukiingia katika mitandao hata hapo kwetu utakuta maelezo ya wazi ya watu ambao wanajiita Waislamu wakilaani au wakiwalani wa Palestine katika mapambano haya na wakiunga mkono Israel dhidi ya mapambano haya. Hapa nchini Tanzania zipo madhehebu zina msimamo huo. Hii ni mbinu inayofanywa na hawa wenzetu wa Israel, Mayahudi. Ndugu zangu, kwa kuzingatia hali inayoendelea huko Palestine, tukaamua sisi Waislamu na Watanzania wengine hapa Tanzania tuendeshe harakati hizi za kuonyesha hisia zetu kupinga yale ambayo yanaendelea kufanywa na wenzetu au wanaofanyiwa wenzetu kule Palestina. Kwa hivyo haya yafuatayo sasa hivi ni tamko letu katika kongamano hili la leo. Mwaka 1099 watu kutoka bara la Ulaya waliweza kuwaua Waislamu 70,000 ndani ya eneo la msikiti mtakatifu Aqsa.
Baada ya jinai hiyo waliweza kutawala ardhi ya Palestina kwa muda wa miaka 88. Mwaka huu 2021 Mayahudi wamerejea tukio hilo kama ilivyokuwa katika miaka hiyo ambayo tumetoka kuitaja hivi sasa hapa nyuma. Tunatoa wito kwa mataifa ya Waislamu kuungana na kuiadhibu Israel kwa kuwa ni taifa la walowezi lisilo na ubinadamu hata kidogo. Mbili, tunaikumbusha serikali yetu ya Tanzania kuheshimu msimamo wa rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu na serikali yake waliwakataa Mayahudi kutokana na sera zao za unyama dhidi ya Wapalestina. Kwa muktadha huo, tunaiomba serikali yetu adhimu itoe tamko la kulani uporaji, mauaji na vitendo vya kinyama vinavyofanywa na Mayahudi dhidi ya Wapalestina. Tatu, kwa upande wa raia, tunatoa wito kwa Watanzania wote kutoa misaada ya kibinadamu ikiwemo damu, dawa, chakula, nguo, fedha kwa ajili ya watoto, wanawake, vijana na watu wazima wa Palestina wanaoathirika kutokana na mashambulizi ya majeshi ya Israel dhidi yao. Nne, aidha tunaomba waumini wa dini zote kuwaombea amani ndugu zetu wa Palestina waliozingirwa na majeshi adhimu, walioishwa na majeshi ya kidhalimu ya Palestina. Ndugu zangu, hili ni tamko letu, na kwa moja ya kifungu tulichokieleza hapa cha tatu kabla ya kifungu cha nne, leo hii tunazindua program ya kuchangia damu kwa ajili ya kupeleka Palestine kuwasaidia ndugu zetu ambao wamefikwa na maafa, wengi wao wakiwa ni watoto, wanawake, wazee, vijana ambao wameathirika kwa kiwango kikubwa. Utaratibu wetu ni kwamba tutatoa namba kwenye mtandao ya simu ili watu kupitia namba hiyo wathibitishe, kila mmoja apige kwenye namba hiyo kuthibitisha kwamba mimi nitatoa damu. Taarifa hiyo itatuwezesha kuweza kuratibu kwa kujua idadi ya watu tulionao, ili tuweze kujua namna gani tunaweza kuratibu lile zoezi la kutoa damu. Kwa hivyo tutatoa namba ambayo tutaitia kwenye vyombo vya habari. Tunaomba wote mliopo hapa muizingatie namba hiyo. Baada ya kuzingatia namba hiyo itakayotolewa, halafu tutakuwa tunaipiga hiyo namba kuthibitisha kwamba mimi nathibitisha kwamba nitatoa damu. Baadaye tutaratibu zoezi la kutoa damu ambalo inshallah tunataraji tutalifanya hapa hapa katika uwanja wa msikiti huu wetu wa Kichangani, ili tuweze kupata damu na tuweze kupeleka kwa ajili ya ndugu zetu walioathirika huko Palestina. Nami ni muombe Mwenyezi Mungu kwa kauli ile ambayo ameitoa balozi hapa, kama Mwenyezi Mungu alivyotujalia leo tukaswali Juma hapa na katika mkutano huu, Mwenyezi Mungu ajalie vile vile tuweze kuswali katika Masjid Aqsa ukiwa umekombolewa, ukiwa uko huru. Takbir, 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 takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.